Wachimbaji wadogo wawili katika machimbo yasiyokuwa rasmi ya Kanegere wilayani Mbogwe mkoani Geita wamefariki dunia baada ya kufukiwa na udongo wakati wakiendelea na shughuli za uchimbaji wa madini katika eneo hilo. Akithibitisha kutokea kwa tukio hilo, kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Geita, kamishna msaidizi ACP Safia Jongo amesema watu wawili walifariki dunia na wengine 28 kuokolewa katika mgodi huo ambao ulikuwa umefungiwa kuzuia shughuli za uchimbaji.
Siku ya tarehe 10 mwezi huu wa 9 2023 huko Kanegere, wilaya ya Mbogwe, kwenye mgodi wa Kanegere, ilitokea changamoto ya watu waliosemekana 30 kuingia kwenye mgodi na kufukiwa na kifusi. Kwa ufupi, mgodi huo ulikuwa umefungwa na watu walikuwa wamezuiliwa kuingia kwenye mgodi huo. Kilichofanyika, wale watu walmaarufu huku wanawaita manyani, kwa walipita njia za panya na kuingia kwenye huo mgodi. Lakini wakati juhudi za kuwaokoa zinaendelea, aliokolewa mtu mmoja ambaye anaitwa Justin Godwin mwenye miaka 23, mkazi wa Katoro. Baada ya yule mtu kuokolewa, ndio akasema kwamba kuna wenzangu wengi sana nimewaacha huko ndani. Lakini huyu Justin alikuja kufariki baadaye wakati akiwa anaendelea na matibabu. Juhudi za uokoaji ziliendelea na wale watu wote waliokolewa isipokuwa akabaki mmoja ambaye mpaka siku ya tarehe 13 ndipo mtu huyo aitwaye Wilson Masunga mwenye umri wa miaka 23 mkazi wa Bariadi alipopatikana, mwili wake ulipopatikana. Kwa hiyo jumla katika maafa haya watu wawili wamefariki, ambaye wa kwanza ni yule aliyeokolewa siku ya tukio alifariki baadaye, na huyo ambaye amekuja kupatikana mwili wake siku 3 baada ya tukio hilo. Naomba tu nitoe wito kwa wachimbaji wadogo, pale ambapo serikali au wataalamu wanaposema kwamba eneo hili ni hatarishi na halifai kwa ajili ya uchimbaji, tuache kuchimba haraka iwezekanavyo. Lakini unavyofanya wewe ni mzoefu, na kipindi hiki ambacho mvua huku zimeanza kunyesha, maafa kama haya huwa yanajitokeza mara kwa mara. Lakini chanzo cha maafa ni wachimbaji kushindwa kufuata taratibu na kanuni za uchimbaji, ambapo wataalamu wanasema hapafai kuchimba na wao wachimbaji kutumia mbinu zao za siri na kuingia kwenye mashimo hayo, na hatima yake tunapata changamoto kama hizi za watu kupoteza maisha.
Nikapata simu kwamba huku kuna ajali imetokea kwenye eneo langu la kiuchimbaji. Nikasema siwezi kuendelea sasa na ziara ambapo wenzangu inasemekana kwamba wamefanyeje, wamekufa. Nikaona kuna kila sababu niende kwa wenzangu, nikapambane nao, nikalie nao ili nijue nini kilichosababisha haya maafa. Nilikuja siku ya Jumapili hapa, nilikuta wachimbaji hapa wale tunaofahamiana, tulikuwa tunawasiliana kwenye simu. Wengine mlikuwa mnanidanganya wamo watu 64, wengine 30, yani taarifa zilikuwa hazieleweki. Na mimi nikasema acha nishuhudie mwenyewe kuliko ya kuambiwa. Nilishukuru sana jeshi la polisi, afande OCD, mkuu wa upelelezi wilaya hii pamoja na askari wote wale mliokuwa hapa kwenye eneo la tukio siku hiyo. Tulifanya kazi mpaka saa 12. Lakini niwashukuru na wale vijana wote ambao mlikuwa mnafanya kazi kama manyani wa hapa, kwa sababu mgodi huu ulikuwa umefungwa kwa taarifa nilizoambiwa. Niwashukuru kwa kuwa mlijitokeza na mkanipa ushirikiano tukula ni kongo pini kinwe shingi na kanga yo tulia ango chene unimatugu tumamasiza.